Mimi nilikuwa naishi na kuku, kwa maana ya kuku namfungulia asubuhi, anatoka anaenda kujihangaikia huko, lakini jioni namfungulia tena mlango, anaingia ndani, analala. So nilikuwa nikiishi naye, lakini nilikuwa simfugi. Kufuga kuku ni kumzingatia kuanzia kuku anakula nini, lakini kuku anahitaji nini, analala wapi, anaumwa nini, anatibiwa vipi, huko ndo kumfuga kuku. Kwanza ni mtazamo. Before hapa nilikuwa naamini nitajifunza, nitaajiriwa. Yes, nitaajiriwa pengine kwenye kampuni kama hizo zinazojishughulisha na ufugaji, pengine nitafata hata kazi ya kusimamia mashamba. Hiyo ndo akili yangu, lakini the way tulivyokuwa tunaenda nikaja nikabadilisha, yani akili ikabadilishwa sasa, nikaona kumbe fursa ya kuku ni fursa ya kibiashara ambayo naweza nikasimama mimi mwenyewe badala ya kuajiriwa, mimi nikaweza kuajiri wengine, kwa maana nikafuga kwa lengo la kufanya biashara katika njia ya ufugaji. Hicho ndo kitu ambacho niliweza kubadilishwa. Lakini kingine ni asilimia vijana ndani ya Tanzania yetu hii ni wahanga sana wa ajira. Kwa mara nyingi huwa tunafikiria zaidi kwenye kuajiriwa. Kabla hujaajiriwa, chochote unachokifanya unaamini ni part time. Ukiamini ajira mimi nikipata ndio nitakuwa nimeshaweza kufanikiwa kwenye maisha yangu. Lakini hapana, kumbe kupitia hata ufugaji unaweza ukajiajiri. Hiki kingine nilikuwa naamini kuku ni kitoweo tu. Kwa hata the way watu walivyokuwa tunaishi nao majumbani, nilikuwa naamini ni kitoweo tu, nitafuga, nitakula, lakini kuku ni biashara, sio tena kitoweo. Kwa hiyo ni mindset ambayo nimeenda kubadilika baada ya kuwa sehemu ya huu mradi. Kwa sasa nina kuku 1,000, ni broiler, kuku wa nyama, lakini kwa matarajio yangu ni kuweza kuona walau naweza kufikia hata hatua ya kuwa na kuku 4,000, kwa maana kuwa na bachi tofauti tofauti, kwa sababu broiler ni kuku ambaye unaweza kumfuga ndani ya mwezi mmoja ukaanza kumtoa. Kwa hiyo ukiwa nao kwa mwezi, ukiwa una uhakika wa kutoa hata mara tatu, walau unaweza kusema unaweza ukapata faida. Lakini pia matarajio yangu ni kuendelea kusimamia chotara pia, kwa sababu kuku chotara nilimuishi ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo natamani ni kuna stage ifike niweze kuwa naye.
Tulimalizia mradi Dar es Salaam, na wakati tumemaliza ule mradi, mimi niliona nitoke na vifaranga kutoka kwenye ule mradi tulikuwa tunafanya katika fezi ya mwisho. Kwa hiyo nikachukua vifaranga 660 ambavyo nilikuja kuendeleza kuvinenepesha huku Tanga. Na nilipoanza kunenepesha huku Tanga mpaka sasa nimetoa vifaranga 480, nimebaki na kuku wachache ambao ninawamalizia ili niweze kuingiza wengine. Vifaranga tukichukua huwa sisi tunawalea kwa muda wa mwezi mmoja, tunauza kifaranga shilingi 5,000 ambacho day one kinasimamia shilingi 1,800, lakini tukikilea mpaka mwezi mmoja tunatoa kwa 5,000 kikiwa na chanjo zote. Lakini tukinenepesha kwa muda kama wa miezi 3 mbele, ina maana tunatoa kuku akiwa na miezi 4 mpaka miezi 5, ambapo kuku wa miezi 4 tunauza kwa shilingi 13,000. Kuku akienda miezi 5 anafika mpaka 20,000. Kwa akienda zaidi ya hapo pia thamani inazidi kuongezeka, anafika mpaka 25,000 kuku mmoja.
Mimi ni mfugaji nilikuwa nafuga kuku wa mayai, lakini nikapata changamoto kidogo, wakawa wanakufa. Kwa hiyo nikajaribu kufuga na kuku aina nyingine, lakini kuna mtu ambaye ni mteja wa kampuni hii akanishauri niende kule NEMA ambako ndo kuna uzalishaji, kulikuwa kuna uzalishaji wa kuku. Nilipoenda kule nikachukua vifaranga.
Nikaja navyo hapa, lakini sasa kwa sababu sikuwa na experience ya kuwatunza wale kuku, wale vijana walikuwa wananifuatilia kuangalia na watunza vipi. Kuku awamu ya kwanza walienda vizuri, awamu ya pili walikufa, yaani karibu wote walikufa. Kwa hiyo nikawa mimi ile ikawa ni challenge sana kwangu, kwa sababu hata kuku wa mayai pia walikufa kwa sababu nilikuwa nimesafiri nimwachia kijana. Kwa hiyo ikawa ni challenge sana kwangu. Nikawa nimemshirikisha kijana anaitwa Omary. Kwa hiyo Omary akawa ananifuatilia kwa karibu. Aliponifuatilia kwa karibu akawa ananisaidia, maana yake niliamua kuacha kabisa. Nikaongea naye nikamwambia kwamba kama atanisaidia awe anasimamia yeye kama yeye. Tukakubaliana, tukachukua bachi ya kuku. Kwa hiyo yeye akawa anasimamia pamoja na kijana mwingine wa kazi. Wakasimamia. Baada ya kusimamia kweli tulipata faida nzuri sana. Umeona? Lakini mwisho wa siku nikabidi akanishauri, unaweza ukasimamia mwenyewe, sio kitu kigumu kutokana na kijana niliyekuwa naye mzuri. Basi nikaendelea kufanya mimi mwenyewe. Baadaye Omary akawa ameondoka, nadhani alienda si shule si ni wapi.